Hello.
Hi mama, uko poa?
Niko poa sana.
Nzula hapa nakupigia simu kutoka Radio Maisha Sizikwi Nayo.
Mhm.
Ulikuwa umetutumia SMS. Sijui kama unaweza kusonga mbali na redio yako ndio tukupate vizuri ama upunguze sauti.
Ni sawa.
Haya, tuambie. Ulitutumia SMS kwenye Sizikwi Nayo ukasema ungependa sana kuzungumza leo.
Eh,
Jambo lako ni gani, mami?
Nimeoleka, niko na mwanamume wangu.
Umeoleka, uko kwenye ndoa, ndoa ya muda gani?
Like 7 months.
Oh, umeoleka for 7 months.
Eh,
Okay.
wa kwanza nilizaa mtoto, nimekuja kwenye ndoa niko na mtoto mmoja.
Oh, ulikuja kwenye ndoa ukiwa tayari uko na mtoto na mtoto si wa huyu mume wako.
Eh, lakini alinichukua nikiwa na mtoto.
Oh, alikuchukua na akakupenda ukiwa na mtoto wako.
Mm.
Ni ndoa ya come we stay ama ni ndoa ambayo wazazi wameridhia kwamba wewe ni mke na mume wako ni mume?
Ah, nishaenda kwao, watu wako wananijua
Oh, unajulikana nyumbani?
na najulikana nyumbani, though kwetu bado hajaenda, but watu wa kwetu wanamjua.
Oh, hajaenda officially, hajatoa mahari lakini watu wa kwenu wanamjua.
Eh,
Okay.
so tumekuwa tukikaa na yeye for hiyo 7 months, but kuna time nilitoka nikaenda nikamwambia naenda ushago kuona dad.
Oh, ulitoka kumwambia unaenda kwa your family.
Eh, naenda kuona dad juu dad alikuwa mgonjwa. So vile nilienda nyumbani, actually amenichukua nikiwa na 18 years.
Oh, you are 18.
Eh.
Wow. You're a baby. 18 years.
Eh, so vile tulienda
Na mtoto wako ako na miaka mingapi, your firstborn?
Ako mwaka moja na nusu.
So ulimzaa ukiwa shule?
Eh, nimemzaa nikiwa shule. So vile nilienda nyumbani, baby dadangu alisikia niko home.
Baby daddy wa huyu mtoto wa kwanza.
Eh, wa huyo mtoto wa kwanza. So akanipigia tu, bado tulikuwa tuna communicate even though hakuwa anasaidia mtoto.
Alikuwa atumi upkeep lakini mna chat.
Eh, tulikuwa tunaongea kwa FB, kwa simu. Vile aligundua niko nyumbani, akanipigia simu akaniambia anataka kuona mtoto.
Na alikuwa anajua umeolewa?
Bado hakuwa anajua nimeolewa. Akaniambia wazazi wake wanataka kuona mtoto niwapelekee. Nikamwambia kwa sahii nafaa kurudi kesho. Alinipigia ka nilishatumiwa saa nilifaa kurudi.
Ilikuwa imebaki siku moja urudi.
Eh. So vile alinipigia akaniambia wazazi wake wanataka kuona mtoto, na mimi nikampeleka mtoto kwao, wazazi wake wakaona. So vile nilienda, wazazi wake wakaniongelesha, wakaniambia ilishakuwa sasa tunataka uoleke na mvulana wetu.
Wazazi wakakwambia wanataka uolewe na kijana.
Eh, na kijana wao.
Vile wameona mjukuu.
Eh.
Huyu kijana baby daddy ana miaka mingapi?
By that time tulikuwa tunafanya relationship nikiwa shule.
Alikuwa shule yeye pia?
Eh, pia alikuwa shule but yeye alikuwa mbele yangu. So alimaliza mbele yangu, ndo mi nili drop out ya mimba.
Kwa sababu ya ball uka drop out kumaliza form 4?
Eh.
Okay, so wazazi wa kijana wameona mjukuu wakakwambia we want you guys to now get married.
Eh.
Na wewe huku tayari umeshaolewa na jamaa mwingine.
Eh. So vile aliniambia hivyo nikamwambia kwa sahii nafaa kurudi Nairobi kwa sister yangu. Eh, juu siwezi nini. Nikamwambia nafaa kurudi kwa sister yangu, nilishatumiwa fare. Wakaniambia basi mpelekee mtoto afanye nini aone. Sasa nikampelekea, tukaongea na yeye, nikampelekea mtoto aone, akaniambia hakuna pale mtoto wake anaenda, aka nataka kuishi na yeye tuishi, na aka nataka kuenda nitoke nimwachie mtoto wake.
Ni either utoke umwachie mtoto ama ukae na yeye.
Eh.
Anakuambia huwezi enda mahali na mtoto.
Eh.
Na huyu mwanaume alikuwa hawajibiki kwa lolote?
Hata vile nilizaa hakuwa anawajibika kwa kitu yoyote, hata kutuma pampa nilimwambia, by the time nilizaa nilimwambia nimezaa, but akaniambia ni sawa, ukawa umezaa, si uko kwa sister yako, kwani waweza wakakushughulikia.
Kwa hivyo hata mtoi alikuwa hajawahi muona?
Eh, hakuwa amemwona.
This was the first time anaona mtoto.
Eh. So vile nilienda akaniambia hivyo, na mimi nikaona siwezi acha mtoto akae naye juu hakuna mtoto na mtoto alikuwa anaenda kazi. Sasa ilibidi nikaabort kwenda nini kuja kurudi, na hiyo pesa nilitumiwa hata haikuwa nikuje kwa sisi, ilikuwa nikuje kwa mama yangu juu ni yeye alinitumia hiyo fare nirudi. So tukuongea, alichukua simu yangu, akatoa line akavunja, na simu pia akavunja.
Akakuvunjia line na akakuvunjia simu.
E, akaniambia hautoki hapa na mtoto wangu, kawe ni wa kwenda weenda na utafute vile unaenda, lakini hauendi na mtoto. So ilibidi nikakaa na yeye, but tabia zake tena nilifikiria maybe amechange, but tabia zake zilikuwa tu zile zile, hakuwa amechange hata kidogo. So nikamwambia, vile una react juu mtoto sasa alikuwa anaanza kugonjeka, hakuwa na afya. Nikamwambia nikawa naona wasichana wengine huko nje na mi siwezi ishi na wewe hivi. Sasa nikapigia wazazi wake nikamwambia, mvulana wenu bado ako na ile tabia,
Bado hajabadilika.
Bado hajabadilika na anahatarisha maisha ya mtoto juu mtoto kila time anashinda akigonjeka na kulewa pia, anaenda analewa huko nje, sijui wasichana anakutana nao ataniletea ugonjwa, bora nijiondoe mapema.
So, Ulikuwa unahisi kwamba yeye kukutana na wanawake wengine ndo inamfanya mtoto anagonjeka?
Eh.
Lakini si pia wewe ulikuwa katika mahusiano mapya?
Haikuwa mapya, like nilikuwa na mume wangu, but by the time nilikuwa na yeye ndo mtoto alikuwa anagonjeka hivyo.
Oh, mkiwa pamoja.
Eh. Sasa nikamdanganya nafaa kwenda kuona sisi ni mgonjwa. Akaniambia atanitafutia fare niende nimuone. The next day nikamwomba hiyo fare, akaniambia sina fare, kama unataka kwenda kwa sistangu, unajua hizo ni tu trap zako za kutoka hapa, lakini hakuna pa kuenda.
Hiyo ni hiyo hiyo siku ambayo umeenda kumwonyesha mtoto ama ni siku nyingine?
Siku nyingine, tulikaa like 2 months.
Ulikaa na yeye kwa nyumba for 2 months?
Eh, tukibishana tu.
Yaani umempelekea mtoto na ukaenda ukakaa hapo for 2 months.
Nilienda nikampelekea mtoto, akaniambia siwezi, nikiwa wa kutoka nitoke na mtoto wake mwache. Sasa singeacha mtoto, ilibidi sasa nikae
Na huyu bwana mwingine aliyekuwa amekutumia fare ukamwambiaje?
Vile alinitumia fare, sasa line yangu zote alivunja, tukawa tuna communicate.
So there was no communication between you and your new husband.
Eh.
Ukawa unaishi na huyu baba mtoto for 2 months.
Eh.
Na mkiwa mnaishi pamoja for 2 months, mlikuwa mnakutana kimwili?
Eh, tulikuwa tunakutana kimwili.
Yaani sasa ulikuwa unaishi na yeye kama mke wake?
Eh.
Na wazazi wako walikuwa wanajua?
Hapana, wako wanajua.
We? Ehe.
Sasa vile tulikaa for hiyo 2 months, kuna siku sasa hizo tabia zake zilinikera, ikabidi niliondoka. Nilitoka tu na mtoto. Sikumwambia pale. Actually nilingojea akaenda kazi ndo nikatoka. By the time nilifika kwa sistangu, ndo sistangu saa akaniuliza nilikuwa wapi, juu saa huyo mume wangu mwenye nilikuwa naye alimpigia simu
Akikutafuta.
Akinitafuta.
For 2 months hakuna mtu alikuwa anajua mahali uko?
Eh.
For 2 months.
Yeah.
Hey.
So tukaongea na yeye, nikamwambia actually nilimess, nilirudi kwa baby daddy wangu na vitu havijakuwa sawa. Alinigombanisha, ikabidi apigie huyo mume wangu mwenye nishaenda kwake amuongeleshe, but alikataa kabisa.
Alikataa, akasema hawezi rudiana na mimi.
Oh, bwanako akakataa akasema hakutaki tena. Aligundua kwamba ulikuwa unaishi na ex.
Eh, juu niliwaambia. So vile time ilikuwa inaenda, ikabidi saa kuna day akapiga simu akaniambia ananitumia fare nikuje.
Huyu huyu bwana?
Eh, huyo huyo bwana. So akanitumia fare nikakuja kwake. Tukakaa, ilipata hata nisha realize niko na mimba ya ule baby daddy.
We, Mungu wangu, mimba miezi mingapi?
Ilikuwa mimba ya mwezi moja.
Ndio ilikuwa inaanza.
Eh, ndio ilikuwa inaanza.
So by the time you are going back to your husband, ushabeba mimba ya yule baby daddy ambaye alikuzalisha mtoto wa kwanza na akamtelekeza.
Eh.
So amekuwa baby daddy times two.
Eh. So vile nilikuja kwake ilibidi vile nilifika tu hivi ilibidi ni nini ni react si nilimwomba msamaha kwanza akanisamea.
Mkalala.
But ikabidi tukalala, ikabidi tukutane kimwili ndo Nisingizie mimbani yake.
Umseti.
Eh.
So ulilala na yeye ukijua kwamba unamseti ndo umbandikie ujauzito.
Eh, so by the time mimba ilifika like 2 months ndo nikamwambia sijihisi poa, anipeleke OC.
Uka pretend.
Eh, by the time tulienda OC nikapimwa na daktari akasema niko na mimba.
Hey. Bata kusema ni ya miezi mingapi?
Eh, actually alifurahia sana.
Oh, the new husband anasema, "Oh my God, baby."
Eh, alifurahia sana. So hadi nikazaa, nimezaa mtoto, anawatreat tu poa, lakini sasa shida
Ushazaa?
Eh.
Ndio huyu namsikia analialia hapo yotaka titi.
Eh. So actually sijaimpenda.
Haumpendi huyu mwanaume?
Eh, hata tukikutana kimwili sisi chochote, yani hakuna feeling.
Hajui kazi ama shida ni nini?
Anajua, lakini sijai kuwa na feelings kwake.
Wewe feelings ziko kwa baby daddy.
Eh, feelings bado ziko kwa baby daddy, of which bado nilimpigia simu nikamwambia, alijua nimetoka mimba yake na yeye alikuwa anataka nitoe.
So anajua sahii kwamba umezaa na uko na watoto wawili wake.
Eh, anajua.
Na huyu bwana naye analea watoto wako wawili ambao hata hakuna mmoja ni wake.
Eh, ana So tumekuwa tukiongea na baby daddy.
Eh.
So kuna days alinipigia simu akaniambia yeye ako na bibi na watoto na mtoto na bibi yake ako na mimba. Sasa akamwambia hiyo sio issue, issue ni utasaidia wa wako ama
Unataka wajibikie hao watoto wawili.
Akaniambia hawezi wajibikia wakiwa mbali. It's either niwapeleke ama asiwajibike juu hawezi watumania pesa wakiwa mbali.
Na huyu bwanako anawajibikia hao watoto?
Kabisa, kila kitu yenye anataka. Like
So what kind of support are you looking for in your ex ambaye hajawajibika hizo siku zote?
Actually haikuwa support, nilikuwa nataka tu turudiane tukue tuka before.
Oh, ulikuwa unataka umwache huyu bwana urudi kwa yule ex?
Eh,
Kwani huyu ex ako na nini, mama, ambaye inakufanya you keep on going back to him?
Ni tu feelings.
Feelings.
Eh, juu huu mwingine sijai kuwa na feelings kwake, hata akinishika, actually vile nilishika ball nilikuwa na take advantage ya ball tusikutane kimwili.
Oh, ulikuwa una take advantage vile uko expectant asikushike.
Eh, sasa tena vile nimezaa ikabidi pia nitafute excuse, bado na bleed, bado sijapona, so like amekuwa tu hapo, imekuwa like 3 months Hatujakutana kimwili sasa.
Analea watoto wawili ambaye si wake, na yeye anakaa akijua kwamba analea mmoja wako, wake ni mmoja.
Eh.
Haya, ndani ya Sizikwi Nayo leo ulikuwa unataka usaidike vipi mama?
Nilikuwa nataka tu nini mahusiano juu sasa simpendi na ex alishaniambia ameoleka kuna bibi, nipeleke bibi yake watoto. Na yeye ni awajibiki watoto wake.
So unataka kujua ufanyeje?
Eh, juu mwingine
Alikupatia huyu ex alikupatia option ya kuwa mpango wake wa kando ama alikuwa anataka iweje?
Alikuwa anataka nimpeleke watoto.
Watoto wakae na bibi yake.
Eh, watoto wakae na bibi yake.
Alafu wewe usonge mbele na maisha na mtu ambaye humpendi.
Eh.
And you are 18, mama.
Mm.
Ama you've just turned 19 now.
Mm-mm, bado niko 18. Nimez
You are 18.
Mm.
We, okay. Nadhani umefika sehemu salama na msikilizaji ameweza kusikiliza kisa chako vizuri tu. Ataweza kukupatia ushauri na mimi pia nitakwambia maoni yangu, sawa?
Sawa.
Okay? Haya, nyonyesha mtoto kwa sasa. Hey, jamani. Kenya, how are you? Umesikia hiyo? She is a baby with babies. A baby with she is 18. Asikudanganye mtu kwamba at 18 ukipata kitambulisho wewe ni mtu mzima. Even listen to the way she's talking. She's a child with two kids. Yuko kwenye njia panda, tumshaurije? Zungumza nami jamani, nafungua laini zangu za simu 071901 2700, 071901 2700. Unamwambiaje huyu mtoto ama huyu mama ama huyu dada?
Zula Makofi.
Yes, mambo vipi bro?
Mambo fresh, ni Amoni Mlanda maeneo ya Bamburi.
Karibu kakangu.
Ah, hiyo issue.
Umeisikia hiyo?
Yaani wanatufanya tuchukie kabisa mambo na ndoa kabisa, si vijana wenye hatujaoa.
Umesikia, unaweza bandikiwa wewe unalea tu, unanunua diaper, unafanya kila kitu, kumbe
Kweli bana. Ah, huyo jua lolote linaweza tokea huyu jamaa akigundua kuwa huyu mtoto si wake.
Kweli ushasema.
Eh bana, twende nalo.
Asante. Wewe unasemaje? Radio Maisha, hello.
Zura,
Yes.
habari ya leo?
Si jambo.
Huyu ni Baba Sofi.
Karibu baba. Umesikia mambo imechemka huku.
Ay, kumbe wanaume tuko na shida.
Mimi hata nimeshindwa na la kusema ndugu yangu.
Wanaume tuko na shida, yaani unalea watoto ambaye sio yako, alafu mtu anasema ati akufiri, wewe ndio unamulisha kila kitu, unampea shetani iko duniani.
Walai.
Kweli nimekubali.
Hata ukimshika asikii kuvibrate.
Ay, ay, ay. Alafu ay, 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 ay. Alafu huyu msichana ni 18 years na ako na watoto wawili.
Nimekwambia huyu ni mtoto baba. Hata wewe baba Sofi ako na miaka mingapi?
Niko msichana wangu mkubwa ako na 26 years.
Sasa akiwa 18 alikuwa anakaaje? Si ako ni katoto.
18 ni mtoto mdogo sana, akiwa na watoto wawili na anajua kucheza mpira kama hiyo.
Eh.
Kwa hakika atakuja kupata mtu atakosana na yeye atamfanyia mbaya. Wacha ile kitu iko huyo msichana mahali yako saa hii.
Naam.
Akae na huyo na avumilie mambo ya kufiri asifiri na yeye akae hapo yani huyo
We asifile ni yeye ajilazimishe kufeel.
ajilazimishe kufiri sababu yeye amejitolea, anachukua majukumu yake kila kitu.
Aya. Kwa hivyo anyamazie na akanyagie hii story.
Eh, kabisa. Akanyagia hivyo kabisa, huyu mtu ajitolea chunga hao watoto, lakini akicheza atauliwa huyo msichana.
Asante baba Sofi. Wewe unasemaje jamani? Kwa sababu mimi for the first time sina la kusema. Radio Maisha, hello.
Nzula Makosi.
Hey, mambo vipi?
Poa, ni Johnson Biende kutoka.
Karibu kaka, network yako nasikia inatatiza.
Nakupata vizuri.
Unanipata?
Nakupata. Nasema aje?
Mm.
Ya kwanza huyu demu aache hizo filamu zake za upusi kwa sababu anahatarisha maisha yake. Ukiangalia ile mistake alifanya ya kwanza, ule jamaa hakuwa anawajibika ya kwanza, akampea akakataa.
Yeah. Mm.
Huyu demu kwanza si mtoto mdogo, mbona anaambiwa ati usiende sijui, na pia Anakaa tu, kwani mtoto mbona kutoka mapema? Ai. Anaudhi watu pia.
Sasa umekasirika bro, paka ameenda. Asi Sylvia.
Nzula, mambo.
Mama mwenzangu karibu. Unajua hiki kikao kinataka sasa akina mama wazungumze. Mimi nimechemka huku.
Nzula, nikiwa na miaka 17 nilipata mtoto wangu anaitwa Anubi. Na nikaingia kwa ndoa hivyo hivyo.
Kweli?
Nikiwa na 17 nilipata mtoto.
Uliingia kwa ndoa na yule ambaye alikuzalisha ama mtu mwingine?
Mwenye alinizalisha.
Ulikuwa unampenda?
Ah, Nzula, unajua inakuanga makosa tu.
Imetokea.
Imetokea.
So hata wewe feeling ilikuwa flat.
Aya, ilikuwa flat, lakini sasa sikuwa nimeweka hisia kwa mtu mwingine. Ikabidi nizoee. Unaona? Lakini mimi nilikaa na wamama ambao ni wakubwa,
watu wazima,
wakanifunza jinsi ya kuishi. Nikakaa miaka 5, nikakuja kuongeza mwingine
na yule yule mwanaume.
Na yule mwanaume, lakini ilifika mahali tukaachana. Kwa hivyo niliona sitaishi na mtu ambaye simpendi.
Humpendi.
Pia yeye alifika akaniambia sikupendi.
Ah, walai, live live.
Life life. Lakini sasa huyu mwanadada makosa anafanya.
hebu mshauri Mami, as someone who has been in her shoes, tell us something.
Sasa kitu yenye iko, yeye akubali huyu mwanaume ambaye amekubali kulea watoto wake. Na aachane na story ya ule mwenye amesema ako kwa ndoa, sababu hakuna penye atampeleka, ameshamwambia.
So unasikia wanaongea kwa Facebook, anampigia simu, hata labda anamwambia send me, nitumie picha ya mtoto akinyonya. Anatuma.
Sasa unajua atamwambia hivyo Nzula, alafu kesho tena atamwambia kuja nikupee ujauzito ingine. Tena aendelee kuongezea ujamaa mzigo, sababu yule jamaa kama angetaka kulea angesema kuja na watoto tuishi upande huu, unaona?
Yes.
Lakini hiyo masuala ya kuongeleshana sana sana wanadada sijui nini inawasumbua. Mtu amekukataa na watoto wako ama amekukataa wewe, alafu anakuambia leta watoto, haje sasa utapeanaje watoto?
Uwezi.
Yenye atafanya ashughulike na huyu mwanaume ambaye amekubali kulea mtoto. Hiyo hisia ni kitu ya kulazimisha, anaweza lazimisha na ikuwe sawa.
Umesema zitakuja hisia. Sylvia amezungumza. Asante mami. Wewe unasemaje? Maana mambo huku imechemka. Radio Maisha, hello.
Zula.
Yes.
Ni aje?
Niko poa.
Ni Kazola Dani.
Kazola, umesikia maneno dadi?
Nimesikia hii maneno na inasumbua kidogo.
Ai, hebu tuongee baba.
Unajua sasa ukiangalia huyu mwanadada mwenyewe anajichanganya. Kutuambia kwamba ako na mtu lakini hana hisia na yeye.
I'm feel.
Hisia zinakuwa kwa mwingine mwenye yuko mbali. Sasa unajua sasa hiyo
na huyu mwingine hawajibiki.
Hawajibiki. Sasa ingekuwa tu vema yeye atulie mahali yako. Pelekane polepole, alafu hii kitu itakuwa tu sawa kuliko kuanza kuvishana na mtu mwenye hana hacha na wewe ni kukutumia. Unajua sasa itafika mahali huyo baba watoto atamkataa na huyo mwingine pia amkatae. Sasa ataenda wapi? Sasa itakuwa inamletea, wacha avumilie tu.
Swali zuri. Asante. Tunaendelea kupokea simu. Unasemaje? Radio Maisha, hello.
Nzula Makosi.
Yes, mambo vipi?
Fiti sana, huyu ni Aleki Machepe.
Aleki, karibu tuzungumze.
Hiyo ndio hiyo mambo imechemuka hapo kweli.
Ai, we wacha, kumechemka huku bwana.
Lakini hiyo deme nitakana abadilishe kidogo. Alafu mweke hiyo wimbo ya power power hiyo.
Power imeisha.
Power imeisha.
Napokea simu yako tukimalizia Radio Maisha. Hello.
Hello Radio Maisha.
Yes, mambo vipi?
Bila shaka ni Fantastic kutoka Kilimambogo Machakos.
Karibu kaka.
Ile anaweza nisema kwamba sina ushauri mwafaka, lakini huyo dada najua kwamba anahatarisha maisha yake
sana sana,
kwa sababu wakati huyu mwenye analea watoto akidhania ni mtoto wake, wakati atagundua na ukifika wakati ya mumaliza, unajua ndio wakati unasikia mtu anamaliza mtu kwa sababu ya jambo kidogo
kabisa.
Kwa hivyo huyu dada anahatarisha maisha yake yeye mwenyewe, atoke na ujumbe ama na ukweli na aamue. Mwanza akali mtoto mdogo sana. Ndio.
Asante baba. Napokea simu za mwisho mwisho tukimalizia mazungumzo yetu. Huyu dada afanyeje? Radio Maisha, hello.
Zila Makosi, Radio Maisha.
Hey, mambo.
Salama sana, ukoje saizi?
Niko poa. Nani mwenzangu?
Kamanda.
Karibu sana.
Covedas loud and clear. Super ikoaje?
Msichana mambo na feelings, awachie feelings, avumilie ndoa, ashikilie. Alelewe watoto, mambo na feelings zitakuja baadaye.
Okay.
Ashikilie hapo hapo, alelewe watoto.
Asante. Simu ya mwisho napokea Radio Maisha. Hello. Hello.
Hello.
Yes.
Sasa nimesikia hiyo kesi. Mimi naitwa Mbegu kutoka Laikipia Kinamba. Huyu msichana ako na shida mingi sana. Inafaa atulie huko kwake juu sasa huyo akimwacha pia yule mwingine naye alishasonga mbele na ameoa. Ataachwa katikati na unaona huyu ni mtoto, sijui kama wale watoto pia ataweza kuwalea. So aache mambo mingi, atulie na huyo anamsaidia, maisha iendelee.
Asante. Sasa mimi sijui inakuwaje ama mtu anawezaje kuishi na mtu ambaye hamfeel. I don't know. Because I still feel the person I'm living with. Na ile siku labda nitakuwa nahisi simfeel, maybe naweza mwambia. Basi sijui. I know it is difficult. But something changes when you become a mother. Uko na watoto wanakuangalia. They need a safety net. Wanahitaji wawe salama. Wanahitaji wawe na stability. Mimi sijui huyu dada afanyeje. Nadhani ushauri wako leo for the first time nitamwacha asikie maoni ambaye ya yule ambaye anamwambia, lakini nikisikiza maoni 99% kila mtu anasema akae atulie na waache kutangatanga, kwa sababu kitu ambacho kiko wazi ni kwamba yule jamaa ambaye alimpachika mimba ya kwanza anamtumia. Amekupachika mimba ya kwanza, umerudi amekupachika ya pili, sasa anakuambia mimi nimeoa, leta watoto. My dear girl, unasikiliza kipindi sasa hivi, hizo feelings zitakuja. I am sure. I don't know huko mbele kutakuwaje, but for now your children have a house, they have food, they have shelter and everything else they need from this man. You need to start respecting this man. Mwanaume amekuchukua ukiwa uko na hatusemi mwanamke ambaye ako na mtoto sasa ako na shida, la hasha. Tunasema tu he accepted you with a child knowing that the child is not his. Na sasa hii unasema ako excited kwa sababu umezaa. Ni miezi 3 unampatia excuse za uongo because we all know, mimi nimezaa mara 4 najua. Jamani, wiki 6 zikishafika kuna vile labda huwa unahisi you are ready to go back kwa majukumu ya ndoa. Na hata kama haujisikii, unamwangalia mwenzako na unamfikiria yeye in as much as you think about yourself. Wewe unasema kwamba unamdanganya kwa sababu unahisi kwamba now you are hauna feelings na yeye, but you are hurting this man. Number one, umepata mtoto kutoka nje ukiwa uko ndani ya ndoa na yeye. Umekaa for 2 months, amejua uko na ex wako na amekukubali, na alikukubali knowing very well unaweza kuwa ulirudi kwa huyu ex na ukabandikwa mimba. Usione huyu mwanaume ni mpuzi. He's not a stupid man. Probably he knows kwamba huyu mtoto unaweza kuwa umepata ujauzito kutoka kule nje. So please, you have two options. It's either ukae na huyu mwanaume na umheshimu kama mme wako wa ndoa, ama you find an alternative. And an alternative ni uishi maisha yako, kwa sababu mwanaume wako aliyekupachika mimba ya kwanza amekwambia tayari yeye ame move on. Sasa uko na kibarua kama mama. But what I will tell you is usipate mimba karibuni, hata ya huyu mume wako kwa sasa, until you find yourself. Find yourself, mami. Hii ni Radio Maisha.
Usizikwe nayo hapa Maisha Jioni.
Radio Maisha 105.1 Mombasa, tuko mbele pamoja.
Yajayo katika habari za sasa.
We, mambo imechemka. Katika yajayo ukiwa naye mwenzangu Victor Mulama ni kwamba tahadhari ya mafuriko yatolewa Magarini kule Kilifi. Tahadhari ya mafuriko yatolewa Magarini kule Kilifi. Tukae macho jamani. Hii ni Radio Maisha, radio zaidi radio.